Ah, Faith, Faith, Faith. Nimekuona ukishuka stairs nikasema acha nikufuate sasa.
Wacha nikupige, wacha nikupige. Ah, eh. Na kucall? Aya.
Umekuaje? Sasa ni
Unataka nini? Ah, Gatwiri uko na tabia mbaya ya kusimamishanga watu kwa mlango sana. Nini unataka?
mbona sasa unaniongelesha na makasiriko hivyo?
Ah, makasiriko nini? Si wewe ndio uko na tabia mbaya. Si unaona naongea na simu, si uache niongee na simu kwanza.
Ah, wewe unakati ma feelings, ngoja nikwambie. Najua mama apendangi vita, so hata kwambia. Alisema uachane na boyfriend yake, hata kuwa anaenda huko hunting akikuja na wewe unakuja kuwachukua hapa una harvest.
Aya, alikuwa na huyo boyfriend yako ameandikwa jina yake hapa.
Eh.
Kuna jina yake imeandikwa hapa kwa uso.
Oh, wewe sasa unaongea.
Eh, sasa fanya hivi, enda umwambie huyo boyfriend yake amwandike jina hapa ama amfunge kwa kitanda yake hapa na uzi.
Alisema uku unatoka unaenda kwa club una hunt usiku unakuja pia wewe unakuwa na wako, siku kuja hapa kusmailia wanaume wa wenyewe.
Na siafungie wake kwa nyumba, ni nini mbaya?
Oh, ni nini shinda yako? Kwanza mama alisema hiyo matako yako ni fake na akasema wewe ni mweusi ukiguswa na kitambaa weti hivi hiyo uso yako ina restore to back to factory settings, unafanana na Akothee.
Aya, eh.
Akasema unaringanga, haunanga hata pesa, hata mtu mwenye amekuweka hapo mahali unaishi mwenye anakulipia rent ni bwana ya wenyewe, na unakuja kuringa hapo ukitembea kwa plot hivi, na hata uwezi nisalimia, na mimi hata sina issue na wewe.
Eh. Eh. Na kwani mwenye analipia baba Na mwenye analipianga mama yako rent kwani ni nani? Si ni bwana ya wenyewe? Ni bwana ya wenyewe, si ni bwana ya watu? Hata heri mimi niko na hii matako yako na nini flat mbele nyuma, hata akienda akirudi mtu hawezi jua ama anaenda anarudi.
Sasa hiyo ni shida yangu.
Wacha nikwambie wewe juu uko na tabia kama za mama yako wewe.
Oh. Mimi sina tabia kama za mamangu, mimi nasemanga ukweli na ni ukweli. Wewe na mamangu mnakuanga na tabia mbaya. Sasa shinda ni mnaongea hivi, mnaongea hivi, ona sasa venye unakasirika. Sasa unakasirikia nani?
Na juu ya udaku yako ulikuwa unaniletea, si ukae na hiyo udaku yako mkinisengenya huko kwenyu. Wacha nikwambie, ndio uambie mama yako. Si amesema niko na matako fake. Hata heri hii yangu ni fake na nakujanga. Kwa nini namchukulia wanaume basi?
Alisema hata alikurusia glutathione fake.
Eh.
Alisema ukitumia utakuja kutuambia hapo.
Wacha nikwambie wewe uko na mdomo kama mama yako, umesikia? Umesikia? Hiyo mdomo yako ukate.
Kwa nini uongo? Si sema, si sitarai, si ni ukweli?
Hakuna kitu aliniuzia, hakuna kitu aliniuzia. Unasema una shout ndio nani asikie? Wacha.
Sasa mbona unakataa ni sauti kama basi si ukweli?
Sasa wewe ni kusoma utasoma ama ni udaku utaendeleza huku? Ni kusoma utasoma ama ni udaku?
Ni vile mnakanga hapa mmekasirika, alafu mnajifanya hivi nyinyi ni masirikwi na kupiga picha za mafeuta.
Wacha nikwambie mama yako joko na tabia ya kuitanga wasichana hapo kwa hiyo nyumba yenu mnanisengenya. Wacha nikwambie, si juzi mlikuwa mmefungiwa nyumba. Kwa nini huyo mwanaume anasema mmeshawahi fungiwa?
Hatujawahi fungiwa nyumba, wewe ndio unafungiangwa.
We
Huyo mwanaume alikupata ukimplay na kile kijana hata akina pesa, ati unasema oh mbente nana hata kitu, akakasirika akakuacha. Nani alifungiwa nyumba? Si wewe? Hata uko na pesa ya mama, hata hujamlipa na hujalipa rent ya hii month.
acha alikuambia mpaka hiyo.
Sinajua si uko na pesa ya mama.
Kwani wewe umeshakuwa kiateka unajuanga wenye wanalipanga nyumba wenye walipangi nyumba? Wacha nikwambie Gatwiri uko na mdomo sana wewe. Na ujue venye tutaishi na wewe hapa. It's either uendange shule ama uache shule pia ukujange kwa bar. Watakuja kwa bar ama watakwenda shule. Uko na mdomo sana, so mtu akipita hapo unajua mambo zake zote. Mama yako kwa tabia mbaya sana, unafanana mama yako.
Alafu
Hii mdomo yako refu hivi. Sasa hizo vitu zote ulijulia wapi?
mdomo yangu si refu.
Uko na mdomo refu sana wewe na mdomo kubwa sana. Unakuja kuniambia nilifungiwa kama huyo mwanaume ni wa mama yako venye anasema amfungie kwa nyumba na uzia kiatu.
Sasa ni mimi unaambia?
Amfungie kwa nyumba na uzia kiatu ama ajue venye tafanya ama muandike hivi atembee akijulikana ni wa mama yako. Na hizo tabia mko nazo nyinyi. Hizo tabia mko nazo.
Mimi ndio niko na tabia ama ni wewe uko na tabia?
Wewe mnanisengenyanga kwa nini? Hamna kitu ya kufanya hii Nairobi.
Sasa saa hii unaenda wapi? Si unaenda out?
Na hiyo ni swali gani unaniuliza? Kwani wewe ndio unajuanga kwenye ninaenda ama nikirudi? Wewe Gatwiri, tusikosane na tusikoseane heshima, umesikia?
Na wewe hata
Next time ukiniona nikipita hapa usiniongeleshe hata salamu za Mungu sitaki.
si mimi natuma nafikisha tu message information na alafu mama akasema siku yenye ni siku yako ya kuosha choo umwagangi maji, unaoshanga na maji chafu na kukua na tapu hapo nje.
Sawa, enda umwambie sitawahi mwaga maji. Hata nikienda choo kubwa sitawahi mwaga maji. Enda umwambie hivyo.
Oh, mama hata ana complain wewe hujui kuosha choo. Mimi najua hata wewe hujuangi kupima shimo sababu wewe sasa unapiga mtoto wa shule.
Eh? Eh, uko na tabia mbaya sana umesikia? Pelekea mama yako hiyo udaku. Dakuchapa.
Mtu mzima kama wewe anachapa watoto wadogo, hata